Ni matokeo ya jitihada nyingi sana za upambanaji wake. Lakini yeye anaamini kabisa kwamba watoa huduma za afya ambao kwa sehemu wanashikilia afya zetu na wanatuhudumia kila siku na hasa katika kipindi cha crisis ya corona sasa hivi ni watu ambao ni wapambanaji zaidi ya yoyote yule ikiwemo yeye mwenyewe. Kwa hiyo akasema bwana, mimi na ndugu jamaa na rafiki zangu ambao nitataka waingie kwenye hii kitu na tuone wanaweza kufanya nini. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ameamua kukuleta kuona nini ambacho unaweza ukasupport hasa kwenye yale mavazi maalum yanayohitajika kwa ajili ya watoa huduma za afya kuweza kujikinga au wapambanaji wetu.
Unajua uzuri au ubaya wa kitu kama hichi ni kwamba unajua ni janga ambalo lina janga zima la taifa, na mbaya zaidi lina ukiacha tu familia, ukiacha ndugu na jamaa mbalimbali, lakini pia linaathiri katika sehemu nyingi, na ni swala ambalo liko serious kidunia, na ni swala ambalo ili liweze kulishinda inahitaji nchi kwa ujumla, serikali na wananchi wake kushikamana na kulifanya kupambana nalo kwelikweli. Mimi kwanza nimpongeze kwa hilo, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuona jambo kama hilo.
Ndio.
Wako wengi ambao wenye uwezo au wenye vyombo vyenye nguvu, lakini hawajaliona hilo bado. Sasa yeye kuona namna gani pia anaweza kuweka nguvu zake katika kusaidia hili, nafikiri jambo jema sana kumpongeza, na sababu kunusuru hizo ni kunusuru familia zetu pia. Tuna watoto, tuna watu tofauti tofauti. So mimi nafikiri pia nitaweka mchango wangu hapo, na kama unavyofahamu nishaanza kuangalia upande mwingine, kama ilikuwa nishaanza mpaka sasa kulipia baadhi ya familia za watu tofauti tofauti kwenye upande wa kodi, kwa sababu ni changamoto moja tutakuwa nayo.
Ndio.
Lakini pia upande wa madaktari, na madaktari ndio watu ambao siku na mchana wanakesha, wanahangaika na wale wagonjwa kuona wanawasaidia vipi, wanawatibu vipi, wana familia zao, wanawaacha nyumbani, wana watoto, wanakaa katika riski kubwa.
Ndio.
So mimi mchango wangu upo na nitasaidia hizo kits.
Sasa tunapata ngapi Diamond?
Baada ya boss kutoa 100.
Maanake Barbara amekaa hapa na karatasi na kalamu yake hapa.
Mimi nafikiria Barbara na
Kama karani wa mahakama.
Unahitaji mangapi?
Diamond ana uwezo sana. Kwa hiyo naye vile vile kesho ndo mnaweza mkataja kila mtu ametoa nini.
Aha, sawa, no problem.
Mkisema mimi Joe bado mdogo sana, kwa hiyo hao wengine bwana wakubwa inabidi mulipe kwa njia zetu.
Bwana Diamond umepigwa sana promo na CEO, kwa hiyo usituangushe bwana.
Nashukuru, lakini pia niwasisitize na watu wengine kwamba ambao sio lazima mtu ana kipato kikubwa, lakini katika swala kama hili ni swala la watu kuangalia katika vitu vya positive zaidi na kuona namna gani tunaweza kusaidia madaktari.
Ndio.
Tunajua tuna vitu vingine huku tunaweza kuwa tunavifanya, lakini upande na upande serious sana. So inawezekana mtu akawa hata na kidogo au kwa namna moja nyingine. Tunahitaji sana madaktari tuwape moyo, tunahitaji sana madaktari tuonyeshe kwamba wao tunawahitaji sana hichi kipindi, wakati tunaendelea kumwomba Mungu, lakini tunahitaji kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali katika kuona tunawapaje backup na nguvu ili wazidi kufanya kazi nzuri katika kunusuru maisha ya ndugu zetu. That's all I can say. So mchango wangu utakuwepo nafikiri.
Ni kweli kabisa.
Mimi kujua tu labda kipi natakiwa kuchangia, basi mimi siku zote ni mtu ambaye mwepesi wa kuchanga sana.
Asante sana.
Asante sana Diamond.
Nashukuru sana.
Labda mimi niseme Diamond unabidi uongeze tena, usizungumzie madaktari tu. Katika 360 ya kila kitu kuna madaktari, manesi, wahudumu, receptionist, wote wanahusiana na nani ya afya.
Nikisema daktari simaanishi tu kwa madaktari madokta, lakini najua sisi Kiswahili kila mtu anaona kama daktari.
Basi nimekuelewa.
Tunazungumzia manesi, wauguzi, upande wote ni kitengo kizima kinachohusu hospitali, yani
Wote ukiona nguo nyeupe tu.
Wauguzi wa afya.
watu ambao wanahudumia watu kuanzia wauguzi, ma reception, kila mtu anakuwa katika hospitali. Mtu muhimu sana kipindi hicho, kwa sababu wanaenda kulinda na kuangalia afya za familia zetu, na wale ndio wazazi wetu, na ikija upande kama wa muziki, sisi wale ndio wateja wetu, watu ni mashabiki zetu. Kwa maana ni lazima tuangalie sehemu gani muhimu zaidi pia, na kila sehemu ambazo tunatakiwa kuzikinga na kuzisaidia ili ziweze kunusuru maisha ya familia zetu, maisha ya mashabiki zetu, maisha ya watu ambao kila siku wanakesha sometimes kwenye mitandao kutupambania sisi.
Diamond, labda kabla hujaondoka, ni nyimbo gani unataka tukupigie wewe unayoipenda kwenye Power Breakfast?
Nipige nyimbo maisha haya yatapita tu, nafikiri kwa sasa itasaidia.
Joel Lwaga.
Ya nani, ya kwako au wanakupigia leo, wanakupigia nyimbo yote wewe unataka nyimbo gani ya kwako wewe
Basi.
Mimi ile nyimbo ya yatapita tu maisha haya nafikiri itasaidia na kuwapa moyo watu wengi.
Inaitwa Sitabaki Nilivyo ya Joel Lwaga.
Joel Lwaga.
Ile itasaidia sana na
Joel Lwaga hiyo moja, na ya kwako wewe unapenda nyimbo gani upigiwe ya kwako ambayo wewe ndio the favorite song katika albamu yako?
Moja ya Diamond.
Ya kwako wewe ambayo ni favorite ni ipi ambayo leo unasema Caesar na Barbara wakupigie?
Watakaoipenda.
Kwani Diamond una inspiration song kwenye nyimbo zako zote, una inspiration song mahususi kwa ajili ya wapambanaji?
Unajua sasa hivi nimetoa nyimbo nyingi. Nimetoa nyimbo nyingi na nzuri, vina watu wengi wanazipenda nyingi. Sasa nyinyi hapo ni rahisi kujua ipi itafaa kwa kipindi hiki.
Okay.
Hapana, kwa kipindi hiki nachokisema mimi nazungumzia vizuri tu kwamba wewe unafikiria nyimbo gani ambayo wanaweza kuipiga ya kwako ambayo ikamwamsha mtu kitandani akasema maisha lazima yaende.
Yeah.
Umesema nyimbo ya Joel nini maisha ya nini, mimi mwenyewe naipenda sana ile nyimbo, lakini wewe ya kwako ambayo unafikiria, au wewe nyimbo zako zote za mapenzi?
Na nyimbo tofauti tofauti. Sasa inategemea na wao ndio wataalamu.
Sasa nyimbo gani leo, nyimbo gani leo Power Breakfast wakupigie? Leo mimi nakuinterview wewe, sio wewe Barbara nakuinterview. Mimi nakuinterview wewe. Nyimbo gani wakupigie leo?
Diamond, mbona unapiga piga chenga wewe?
Nafikiri wakipiga nyimbo ya raha ya Zuchu itanifurahisha sana.
Mimi nasema ya kwako wewe.
Kwani sio Zuchu?
Yaani katika nyimbo zako wewe umekaa kwenye muziki zaidi ya miaka 10 sasa. Nyimbo ambayo unafikiria wewe wa Tanzania kutokana na matatizo yaliyokuwepo, watu wako nyumbani wanafanya kazi nyumbani, wako wapi, wataenjoy hiyo nyimbo, whether ni nyimbo ya kummotivate mtu au nini. Zuchu ni msanii wako mpya na nafikiria anafanya vizuri na mimi namsikiliza na nashukuru albamu yake nayo, lakini mimi nazungumzia nyimbo ya Diamond
Mimi nafikiri wakipiga yote itaweza kuamsha watu hata kama wapo vitandani watahisi kama bado wako alive.
Yope remix.
ya kwako.
Yote ambayo ya yote ya Inox ameshirikisha.
Sawa, sawa.
Naombeni Power Breakfast mpige nyimbo ya Yope.
Sawa.
Ile ni amri, mpige nyimbo ya Yope. Alafu mpige nyimbo ya Joel Lwaga.
Bosi unatutisha. Sawa.
Naomba nimuunganishe mtu mwingine tena, nimemalizana na Diamond. Naweza nikamuunganisha mtu mwingine tena?
Mlete.
Haya, mmoja wa mwisho, sawa.
Inategemea Barbara labda hajaweza kufika ofisini kwetu, lakini akitembelea tawi lake
Hapo kwa mawaziri.
atapata huduma.
Tawi lake tawi lake kwa mawaziri hapa nyuma hapa.
Nitapita hapo kwa mawaziri. Mikocheni.
Mikocheni.
Nitapita.
Lakini
Tena Mikocheni pale akikuta wapo wataalamu wetu watampa mrejesho vizuri wa mkopo upi unamfaa na anarejeshaje.
Sawa sawa. Naona ile Malkia account inanivutia sana.
Na imeboresha zaidi kwa sababu tena ukizingatia Malkia tunataka kuwainua kina mama.
Exactly.
Ni muhimu sana sana kuitumia sababu ina fursa nyingi apati kuwekeza, lakini vile unawezeshwa kimitaji.
Nitapita pale.
Lakini
Karibu sana.
Yes, boss.
Barbara, mkurugenzi mtendaji Malkia, hiyo Malkia account naona kama leo tena ambao ndio angeweza kudrive drive kubwa kwa wakina mama kwenda kwenye Malkia wa Nguvu, mkurugenzi hajaiona hiyo, labda umwambie aione hiyo pia.
Sawa, nitakapokwenda pale nitaongea nao kwa undani zaidi niwafahamishe vizuri bosi.
Naomba uendelee na kwa nini tumempigia simu mkurugenzi asubuhi hii.
Mkurugenzi wiki iliyopita
Ndio.
mkurugenzi wetu alitutease, kama alisurprise sisi wote timu yake kwamba bwana, akatuambia najua mnanitambua kama mpambanaji, lakini mimi kuna mtu ambaye namuona kama mpambanaji zaidi kuliko hata mimi. Sifiki hata robo ya huyo mpambanaji. Akamuita bonge la mpambanaji.
Ndio.
Kwa hiyo akatuambia leo atapata nafasi ya kumtambulisha, na leo kwenye mida ya saa 2 alimtambulisha, na mpambanaji huyo amemtambulisha kama mtoa huduma za afya, mtu ambaye ana riski maisha yake kwa ajili ya maisha ya wengine, ya kwetu sisi sote kama jamii. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana. Awe ni mtu ambaye anafanya kazi yoyote ile hospitali, awe ni daktari, awe ni nesi, awe ni mtu ambaye anakaa maabara, awe ni mtu wa mapokezi, yoyote yule ambaye anahusika kwenye ule mfumo mzima wa utoaji huduma za afya, akasema huyu bwana ni mpambanaji, ni bonge la mpambanaji. Kwa hiyo huyu mpambanaji tumejaribu kuangalia, akasema kuna mahitaji ambayo ameyagundua yanahitajika, hasa hasa katika kipindi hiki cha janga la corona. Anahitaji sana zile gia, yale mavazi maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mpambanaji wetu pamoja na kwamba yeye ana riski maisha yake, lakini ile riski kidogo tuweze tuikadirie isiwe kubwa sana.
Kwa hiyo tukasema tunafanyaje? Akasema bwana, mimi nitaanza kwa kuwapigia rafiki zangu wa karibu. Kwa hiyo hapa alikuwa anafungua nani contact zake, anapiga, anatulinki na rafiki zake. Kwa hiyo kama rafiki wa CEO wetu, una lipi la kusema kuhusiana na wapambanaji hawa na kazi ambao wanaifanya?
Kwanza nianze kushukuru sana na nishukuru sana mkurugenzi kwa kuweza kuja na wazo hilo.
Ndio.
Lakini nichukue fursa hii vile vile kuwapongeza sana hawa tunaosema ni wapambanaji, kwa maana ya madaktari, wauguzi katika muda huu wa janga hili la corona. Kwa kweli ni watu ambao wanapenda kuwatia moyo, lakini kuwashukuru kama Mtanzania na ujasiri ambao wameonyesha katika kutuhudumia na kuweza kutoa miongozo mizuri.
Ndio.
Na kama ulivyosema kwamba wanahitaji support ya kutosha na tunaendelea kwa support, lakini mimi niseme benki yetu ya CRDB vile vile imekuwa mstari wa mbele sana kwenye kusapoti katika janga hili, na vile vile tumeendelea kuwashirikisha wale chama cha madaktari, tuweza kuwasapoti na maeneo mengine, hata hivyo na kamati kuu ya taifa. Lakini kama Mtanzania na kama tunavyoendelea kuongelea kuambiwa na viongozi wetu, tuna kuendelea kusapoti mpaka kupigana janga hili hadi liwe.